Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Hapa tuko na Mnandi Junior, huyu ni shabiki wa Simba, lakini leo tutaanza naye baada ya mtani kupoteza mechi mbili mfululizo za kimataifa. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu.
Fresh, naona ndugu yako anateseka.
Nani huyo?
Mwananchi.
Yule ateseki. Unaambiwa siku zote uwezi ukaenda kuchukua mahindi ukapanda juu ya mlima ambaye wenye mawe alafu ukatoa tena pale miche. Haiwezi kutoka mche pale. Kwenye mawe siku zote haiwezi kuota mche. Na ndio maana ukaitwa mlima. Si umenielewa kwa makini? Kwa hiyo binafsi uendi kwenda kuchukua vile vikongwe miaka 100, miaka 75 ambaye sisi tumeona ili shati alitutoshi tunaweka jalalani, wewe ukasema itaenda kukusaidia. Utalipiga pasi, utatumia miezi miwili mitatu, lile litachanika. Bado linaonekana limenyooka kile linachanika, ndio kinachoonekana pale. Vile vikongwe walivyovichukua ndio vinavyohukumu sasa hizi.
Lakini hao hao vikongwe unaona wewe na ndio walikufunga mara nne mfululizo.
Kunifunga mara nne mfululizo ndio wamenifunga katika msimu mmoja na robo.
Mara nne mfululizo.
Katika hiyo mara nne michezo minne wamenifunga. Sio mara nne, ni michezo minne wamenifunga katika msimu mmoja na robo. Lakini kinachowakuta wamekiona hiki. Wale vitu ambao walivyokuwa wanavitumia vile vitu, si ndio maana tumetumia neno ubaya ubwela. Kuna watu ubaya ubwela hawajui maana yake nini. Yaani neno ubaya maana yake undugu umeisha. Sawa? Hapa kati kulikuwa na watu wanaleta urafiki na undugu.
Kwa hiyo mlikuwa mnatumia mganga mmoja?
Hapana. Yaani si kwanza masuala hayo ya shiriki kwetu ondoa hayo. Haya masuala ya shiriki kwetu ondoa kabisa. Wao ushasikia tumewahi kupigwa faini kwa ajili ya kuruka geti? Simba Sports washawahi kupigwa faini kwa ajili ya kuruka geti? Wao si wamepigwa faini milioni 12 pale kwa sababu ya kuruka mageti. Na Chamazi walivyofunga mageti, geti moja tu. Sasa hivi viwanja vote, nchi zote, yani kama gereza tu. Gereza lina mlango huu mmoja tu. Na wale jamaa ukiweka geti moja tu, mpira kwao mgumu. Wako tayari kubadilisha mashindano, wakashiriki mashindano mengine yoyote. Kwa hiyo wao ndio wenye kanuni hizo, sio sisi. Kwa hiyo naamini hiki kinachoendelea kutokea na bado hii ni tisa tu. Tunajua hawa nani hawa? Ndugu zetu kutoka Libya, Al Ahly Tripoli ndio timu ya kwanza katika mashindano ya kimataifa kuja na mabodigadi wa kuwalinda. Lakini kwa mara ya pili nchi yetu toka ipate uhuru, timu kongwe, timu yenye mataji mengi, kwa mara ya kwanza Steward baada ya kuwaona uwanjani pale uwanja mpira, nimewaona pale Terminal 3 kama nyuki wanaenda kupokea timu. Mashabiki wao kindakindaki jana wote kupata nafasi ya kuilaki timu yao. Sasa ile sio ishara njema ile.
Wewe unafikiri kwa nini hawakupata mashabiki muda wa kuilaki timu yao?
Ile sio ishara njema. Ukimuona mgonjwa anakaribia kufa, lazima apate unafuu. Atasalimiana na ndugu zake, atataka watoto wake awaage, lakini baada ya hapo akimaliza maneno haya anakata roho, kwa heri kwa kuonana. Hiki ndio kinachoendelea, na iona timu ndio inaelekea kupoteza maisha.
Mnandi Junior, mlikuwepo na nyinyi Algeria na nyinyi mkarudi na matokeo mabovu, lakini nyinyi mnajisifu mna pointi 3, lakini hauoni kama zile pointi 3 mlizozidondosha kule Algeria timu yenu kama kipindi cha pili kwa inaonekana kama inakata upepo hivi?
Sisi hatujakata upepo. Kwanza Simba hawajapoteza mwelekeo, Simba wamepoteza mchezo. Alafu hawa viamba mkumbe wamepoteza mwelekeo, sio kupoteza mechi. Yetu tukubaliane, kuna kupoteza mechi alafu kuna kupoteza mwelekeo. Hawa hawajui saizi wanaelekea wapi. Wanatakiwa waende Kongo, wamerudi Dar es Salaam. Wamepoteza tena pesa, wamerudi wapi? Wamerudi Dar es Salaam. Sasa hii timu ya mpira, wenzao wale pale wale wametoka Angola wamekuja Tanzania, tumetua wote pale Terminal 3. Lakini wao baada ya kwenda wapi? Baada ya kwenda Kongo wamerudi Dar es Salaam. Ni kulewa kule. Zile pombe za kunipanipa, si unakwenda kuna kijamaa kinasema umelewa, umekunywa pombe gani? Mimi sijui, umewa umenipanipa. Unakunywaje kitu ambaye ukijui? Ndio hiki kinachoendelea.
Wao wanasema wamekuja da hapa kwenda Kongo ni karibu.
Hapana, nikupe sababu nyingine. Hiyo sababu na ndio maana naiona sio ya msingi, naona wamelewa. Wao wamesahau mizizi yao kule imesimamishwa airport. Mabegi wamepewa wamerudi nayo Dar es Salaam. Yale maana hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo wamekuja kutupa mizizi ile jalalani, waje kukusanya mizizi mingine. Sawa, ili kwenda nayo Kongo. Sasa tuwaahidi, Kongo ndo sehemu inaongoza kwa mizizi. Unajua neno Mkongo mpaka kupata jina la Kongo. Kuna Mkongo ni mti mmoja hivi. Ukiuchukua, ukiugamba magamba yake yale, ukisaga unga, unavimba, yani mwili unaumuka, unakuwa mnene, ndio kinachotokea. Kwa hiyo wao wakusanye mizizi, wakusanye sijui wanavyovijua wao, waende pale. Na ahidi hiyo mechi ya tatu mfululizo wanaenda kukalia. Yani wao kwenye kundi hili msimu huu kama wakipata point basi Mungu atakuwa ni jioni.
Bwana, shukrani sana.
Asante, nikutakie majukumu mema.
Asante.